Wateule wataitwa kwa majina na majimbo yao, na kila mmoja kwa sauti ataitika nipo na kujongea mbele. Napenda sasa kumkaribisha Baba Gambela kwa kuwaita wateule wa huduma ya usomaji.
Wale watakaopewa au watakaowekwa kuwa wasomaji wajongee mbele. Frater Sebastian Shukuru wa jimbo la Kahama.
Nipo.
Frater Gregory Obili wa jimbo la Kigoma.
Nipo.
Frater Castor Msage wa jimbo la Mahenge.
Nipo.
Frater Paulo Melanio wa jimbo la Mbulu.
Nipo.
Frater Faustini Mwizarubi wa jimbo kuu la Mwanza.
Nipo.
Frater Renatus Nawe wa jimbo la Mbulu.
Nipo.
Frater Castor Kitwe wa jimbo la Kigoma.
Nipo.
Frater John Genje wa jimbo la Mbulu.
Nipo.
Frater Michael Masengwa wa jimbo kuu la Tabora.
Nipo.
Frater Augustine Kulaya wa jimbo la Same.
Nipo.
Frater Julian Kangalawe wa jimbo kuu la Tabora.
Nipo.
Frater Amedeus Mamkamba wa jimbo la Moshi.
Nipo.
Frater Cosmas Makwai wa jimbo la Mbulu.
Nipo.
Frater Vincent Kapaya wa jimbo la Mpanda.
Nipo.
Frater Deogracia Nzunda wa jimbo kuu la Mbeya.
Nipo.
Frater Emmanuel Lazaro wa jimbo kuu la Arusha.
Nipo.
Frater Dionisi Kababaye wa jimbo la Kigoma.
Nipo.
Frater David Mwamonje wa jimbo kuu la Mbeya.
Nipo.
Frater Bruno Kakuru wa jimbo la Kayanga.
Nipo.
Frater Talmo Petro wa jimbo kuu la Dar es Salaam.
Nipo.
Frater Philip Mlilo wa jimbo la Kahama.
Nipo.
Frater Adalbert Misigaro wa jimbo la Kigoma.
Nipo.
Frater Frank Kiganyilana wa jimbo la Geita.
Nipo.
Frater George Mayala wa jimbo la Shinyanga.
Nipo.
Frater Yusto Mroso wa jimbo la Shinyanga.
Nipo.
Frater Julius Ngongo wa jimbo la Kahama.
Nipo.
Frater George Ngile wa jimbo la Kahama.
Nipo.
Frater Joseph Solo wa jimbo la Shinyanga.
Nipo.
Frater Almachius Akiza wa jimbo la Rulenge Ngara.
Nipo.
Frater Godfrey Malia wa jimbo kuu la Dar es Salaam.
Nipo.
Frater Peter Nyambale wa jimbo la Kahama.
Nipo.
Frater Steven Bundala wa jimbo la Mpanda.
Nipo.
Frater Friedhelm Mrema Wa jimbo la Moshi.
Nipo.
Frater Norbert Nyabahili wa jimbo la Shinyanga.
Nipo.
Frater Honoratus Kalinga wa jimbo la Mahenge.
Nipo.
Frater Deusdedit Lugandika wa jimbo la Moshi.
Nipo.
Frater Abel Nzobe wa jimbo la Geita.
Nipo.
Frater Rogasian Mbena wa jimbo la Morogoro.
Nipo.
Frater Kilian Mambosasa wa jimbo la Mpanda.
Nipo.
Frater Gaston Lifupa wa jimbo la Mahenge.
Nipo.
Frater Emmanuel Mazoya wa jimbo kuu la Arusha.
Nipo.
Frater Conrad Liankuba wa jimbo la Mpanda.
Nipo.
Frater Medad Mugala wa jimbo la Kigoma.
Nipo.
Frater Filipo Mtwa wa jimbo kuu la Dodoma.
Nipo.
Frater Priva Kirango wa jimbo kuu la Arusha.
Nipo.
Frater Severin Kulwa wa jimbo la Shinyanga.
Nipo.
Frater Anatole Master wa jimbo la Moshi.
Nipo.
Frater Laurent Chambi wa jimbo kuu la Tabora.
Nipo.
Frater Steven Seso wa jimbo la Shinyanga.
Nipo.
Frater Fidelis Lemge wa jimbo la Moshi.
Nipo.
Frater Nicolaus Masele wa jimbo la Shinyanga.
Nipo.
Frater Efrem Bahati wa jimbo la Moshi.
Nipo.
Frater Samuel Dede wa jimbo la Musoma.
Nipo.
Frater Givens Matanda wa jimbo la Mahenge.
Nipo.
Frater Guardian Mushi wa jimbo la Moshi.
Nipo.
Frater Guido Kimario wa jimbo kuu la Arusha.
Nipo.
Frater Eleuteri Mao wa jimbo la Mbulu.
Nipo.
Frater Vedastus Waziri wa jimbo kuu la Arusha.
Nipo.
Frater Elias Muhamaka wa jimbo la Morogoro.
Nipo.
Frater Yovenari Mihayo wa jimbo la Geita.
Nipo.
Frater Agustini Mnyele wa jimbo la Mpanda.
Nipo.
Frater Ignace Maresi wa jimbo kuu la Dar es Salaam.
Nipo.
Frater Epifani Riziki wa jimbo kuu la Arusha.
Nipo.
Frater Edwin Seria wa jimbo la Moshi.
Nipo.
Frater Raymond Linkundi wa jimbo la Mahenge.
Nipo.
Frater Florian Majaliwa wa jimbo la Moshi.
Nipo.
Frater Respicius Muganyizi wa jimbo kuu la Tabora.
Nipo.
Frater Frank Rwetembura wa jimbo la Bukoba.
Nipo.
Frater Joseph Rweyemamu wa jimbo kuu la Arusha.
Nipo.
Frater Joseph Shija wa jimbo la Mpanda.
Nipo.
Frater Erasto Lekule wa jimbo kuu la Arusha.
Nipo.
Frater Aloisi Kanyele wa jimbo kuu la Tabora.
Nipo.
Frater Paul Kasawara wa jimbo kuu la Tabora.
Nipo.
Frater Valentini Mutabazi wa jimbo la Geita.
Nipo.
Frater Ibrahim Tumaini wa jimbo la Moshi.
Nipo.
Frater Juvenalis Mwendapole wa jimbo kuu la Arusha.
Nipo.
Frater Noel Levaria wa jimbo kuu la Dar es Salaam.
Nipo.
Frateri Emmanuel Malipesa wa jimbo la Mpanda.
Nipo.
Frater Joseph Awe wa jimbo la Mbulu.
Nipo.
Frater Deogracias Mwebeya wa jimbo la Geita.
Frater Herbert Nishongi wa Jimbo Kuu la Tabora.
Nipo.
Frater Richard Manda wa Jimbo la Mbulu.
Nipo.
Frater John Mkama wa Jimbo la Shinyanga.
Nipo.
Frater Sweetbert Gregory wa Jimbo la Mbulu.
Nipo.
Frater Sylvester Masano wa Jimbo la Shinyanga.
Nipo.
Frater Boaz Madundo wa Jimbo la Shinyanga.
Nipo.
Frater Deus Pindua wa Jimbo Kuu la Mbeya.
Nipo.
Frater Francis Makungu wa Jimbo Kuu la Mwanza.
Nipo.
Frater Casto Kingamkono wa Jimbo la Mpanda.
Nipo.
Frater Musa Manyanga wa Jimbo la Geita.
Nipo.
Frater Patrick Otieno wa Jimbo Kuu la Dodoma.
Nipo.
Frater Albert Saganda wa Jimbo la Shinyanga.
Nipo.
Frater Augustine Kabula wa Jimbo Kuu la Tabora.
Nipo.
Frater Benedikti Msunga wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam.
Nipo.
Frater Melchior Safari wa Jimbo la Moshi.
Nipo.
Frater Evans Kilaini wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam.
Nipo.
Frater Primu Shukuru wa Jimbo la Moshi.
Nipo.
Frater Revocatus Mahenge wa Jimbo la Geita
Nipo.
na Frater Richard Baraka wa Jimbo la Moshi.
Nipo.
Ndugu zangu, Mungu Baba ametufungulia fumbo la wokovu na kulitimiza kwa njia ya mwanawe Yesu Kristo aliyejifanya mwanadamu. Baada ya kutufundisha mambo yote, alilikabidhi kanisa lake kazi ya kutangaza Injili kwa viumbe vyote. Nanyi mkishafanywa wasomaji au waelezaji wa neno la Mungu, mtasaidia kufanya kazi hii. Kwa hiyo mtapokea kazi maalum katika taifa la Mungu na kupewa ujumbe wa kueneza imani ambayo shina lake liko katika neno la Mungu. Kwa hiyo mtalitangaza neno la Mungu mbele za watu katika liturujia. Mtawafundisha watoto na watu wazima imani na jinsi ya kupokea vema sakramenti. Mtawatangazia habari njema ya wokovu wale wasioijua bado. Kwa njia hii na kwa msaada wenu, watu wataweza kujua Mungu Baba na mwanawe Yesu Kristo aliyemtuma, tena wataweza kuupata uzima wa milele. Nanyi wenyewe mtakapokuwa mnawatangazia wengine neno la Mungu, msikilizeni Roho Mtakatifu na kulipokea hilo neno na kulitafakari kwa makini. Kwa hiyo mzidi siku kwa siku kupata matunda yake matamu na yenye uzima. Na kwa mwenendo wenu mtambulisheni Mwokozi wetu Yesu Kristo kwa watu.
Wote mnaalikwa kusimama.
Ndugu zangu, tumsihi Mungu Baba apende kuwabariki watumishi wake hawa walioteuliwa kuwa wasomaji. Nao wanapoifanya vema hiyo kazi waliopewa, wakimtangaza Kristo, wamtukuze Baba aliye mbinguni.
E Mungu uliye asili ya nuru na wema wowote, ulimtuma mwanao pekee, neno la uzima, awafumbulie watu siri ya upendo wako. Upende kuwabariki ndugu zetu hawa walioteuliwa kuwa wasomaji. Wawezeshe kulitafakari daima neno lako, wajalie kulifahamu na kulihubiri kwa uaminifu kwa ndugu zao. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Wengine twaweza kuketi. Sasa wateule wawili wawili watakwenda mbele ya askofu, naye atawapa kitabu cha maandiko matakatifu.
Pokea kitabu cha maandiko matakatifu, ukalihubiri neno la Mungu kwa uaminifu, nalo lizidi kusitawi katika mioyo ya watu.
Amina.
Pokea kitabu cha maandiko matakatifu, ukalihubiri neno la Mungu kwa uaminifu, nalo lizidi kusitawi katika mioyo ya watu. Pokea kitabu cha maandiko matakatifu, ukalihubiri neno la Mungu kwa uaminifu, nalo lizidi kusitawi katika mioyo ya watu.
Amina.
Sasa tuna watumishi wapya wa neno la Mungu. Tuwapongeze. Sasa linafuata azimisho la kutoa huduma ya utumishi wa misa. Baba Askofu atabaki ameketi kitini amevaa mitra. Wateule wataitwa kwa majina na majimbo yao, na kila mmoja kwa sauti ataitika nipo na kujongea mbele. Karibu Baba Gambela kwa kuwaita wateule wa huduma ya utumishi wa misa.
Wale watakaowekwa kuwa watumishi wa misa wajongee mbele. Frater Reinfried Nicodemus wa jimbo la Mbulu. Frater Linus Makasa wa jimbo la Sumbawanga.
Nipo.
Frater Peter Agustino wa jimbo la Kahama.
Nipo.
Frater John Gaudai wa jimbo la Mbulu.
Nipo.
Frater Godfrey Mkwe wa jimbo la Moshi.
Nipo.
Frater Paul Mao wa jimbo la Mbulu.
Nipo.
Frater Longino Mukurasi wa jimbo la Kayanga.
Nipo.
Frater Barnabas Kasamwa wa jimbo la Geita.
Nipo.
Frater Benjamin Mutua wa shirika la wamisionari wa Huruma.
Nipo.
Frater John Msoma wa jimbo kuu la Arusha.
Nipo.
Frater Karol Robert wa jimbo la Mbulu.
Nipo.
Frater Joseph Shirima wa jimbo la Moshi.
Nipo.
Frater Cloud Mwamlima wa jimbo kuu la Mbeya.
Nipo.
Frater Emmanuel Kawahi wa jimbo la Mbulu.
Nipo.
Frater Philemon Kingu wa jimbo la Singida.
Nipo.
Frater Severo Severiani wa jimbo la Rulenge Ngara.
Nipo.
Frater Damian Ndoine wa jimbo la Moshi.
Nipo.
Frater Frank Monorua wa jimbo kuu la Arusha.
Nipo.
Frater Karolo Mkoma wa jimbo la Sumbawanga.
Nipo.
Frater Andreas Mafuru wa jimbo la Tunduru Masasi.
Nipo.
Frater Emmanuel Elias wa jimbo la Kigoma.
Nipo.
Frater Vedasto Ademba wa jimbo la Rulenge Ngara.
Nipo.
Frater Bernard Samuel wa jimbo kuu la Arusha.
Nipo.
Frater Michael Tumaini wa jimbo la Moshi.
Nipo.
Frater Josephat Mlacha wa jimbo kuu la Dar es Salaam.
Nipo.
Frater Wilbrod Wagi wa jimbo la Mahenge.
Nipo.
Frater Livin Matumaini wa jimbo la Moshi.
Nipo.
Frater Geoffrey Kuitega wa jimbo kuu la Mwanza.
Nipo.
Frater Xavier Msoma wa jimbo la Sumbawanga.
Nipo.
Frater Daudi Wiranga wa jimbo la Musoma.
Nipo.
Frater Deogracia Zawadi wa jimbo la Moshi.
Nipo.
Frater Valentino Gwimo wa jimbo la Kigoma.
Nipo.
Frateri Agustini Haiuma wa jimbo la Mbulu.
Nipo.
Frater Ambrose Makia wa jimbo la Singida.
Nipo.
Frateri Emmanuel Germanus wa jimbo la Kigoma.
Nipo.
Frater Joseph Mangi wa Jimbo Kuu la Arusha. Frater Ivan Rugambwa wa Jimbo la Bukoba. Frater Joseph Ibrahim wa Jimbo Kuu la Dodoma. Frater Michael Safari wa Jimbo la Moshi na Frater Emmanuel Mbuya wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam.
Ndugu zangu, ninyi mlioteuliwa kuwa watumishi wa misa, mtakuwa na madaraka maalum katika utumishi wa kanisa. Kilele cha maisha ya kanisa na chemchemi yake ni Ekaristi inayolijenga na kulikuza taifa la Mungu. Kwa maana mnapewa kazi ya kuwasaidia mapadre na mashemasi katika huduma zao. Mnapewa pia mamlaka ya pekee ya kuwapa waamini komunyo takatifu na kuwapelekea wagonjwa. Kwa kuwa mmepewa utumishi huu wa pekee, fanyeni bidii ya kushiriki zaidi sadaka ya Bwana na kulinganisha maisha yenu na sadaka hiyo. Fanyeni daima jitihada ya kuona maana halisi na ubora wa yote mnayotenda, kusudi kila siku mjitolee kwa Mungu sadaka ya kumpendeza kwa njia ya Yesu Kristo. Mnapofanya hivyo, itafaa mkumbuke kwamba kama vile mnavyoshiriki mkate mmoja pamoja na ndugu zenu, hivyo na wao ni mwili mmoja. Basi upendeni kwa moyo wote mwili wa Kristo, yaani taifa la Mungu, hasa wale walio dhaifu na wagonjwa. Timizeni ile amri ya Bwana aliyowapa mitume wake katika karamu ya mwisho: mpendane kama mimi nilivyowapenda ninyi.
Wote mnaalikwa kusimama.
Ndugu zangu, tumsihi Mungu apende kuwabariki hawa aliowateua wawe watumishi wa misa, awathibitishe waweze kutimiza kwa uaminifu huduma yao katika kanisa lake. E Mungu mwenye huruma, kwa njia ya mwanao pekee umelikabidhi kanisa lako mkate wa uzima. Upende kuwabariki ndugu zetu hawa walioteuliwa kuwa watumishi wa misa. Wawezeshe kuwa watumishi hodari kwenye altare yako takatifu, na kwa uaminifu wawagawie ndugu zao mkate wa uzima. Wazidi kukua katika imani na mapendo katika kulijenga kanisa lako. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Wengine twaweza kuketi. Sasa wateule wawili wawili watakwenda mbele ya Baba Askofu, naye atawapa chombo chenye mkate na divai ya kugeuzwa katika misa.
Pokea chombo hiki pamoja na mkate na divai, Kwa kuadhimisha Ekaristi. Uishi maisha mema hata uweze kuhudumia vema kwenye meza ya Bwana na kanisa lake.
Amina.
Pokea roho ili kuadhimisha maisha mema hata uweze kuhudumia vema kwenye meza ya Bwana.
Sasa tunao watumishi wapya wa misa. Ndugu zangu, watumishi wapya waliopokea huduma hiyo leo wataanza kuitekeleza katika misa hii. Wale walioandaliwa watajongea mbele, watapanda madhabahuni na kuchukua nafasi ya watumishi waliopo sasa. Wakati huu tutasimama kwa ajili ya kusali na sadiki, maombi na sala ya sinodi, na baada ya hapo azimisho la misa litaendelea kama ilivyo. Naomba sasa wote tusimame.
Nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake Bikira Maria, akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki na mitume. Naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, nangojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo.
Ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu.
Ulimweka Mtume Paulo kuwa shahidi wa ufufuko wako na mtume wa kuwapelekea mataifa habari njema. Wajalie kimungu Baba Mtakatifu Francis, maaskofu, mapadre na mashemasi ya kuhubiri neno lako kwa ujasiri na furaha kwa watu wote. Ee Bwana.
Paulo Mtume wajaliwe neema ya kusimamia na kutetea haki na hadhi ya kila mwanadamu bila kuchoka. Ee Bwana.
Ee Bwana wetu Yesu Kristo, ulimchagua Mtakatifu Paulo awe chombo chako cha kulitangaza jina lako kwa watu wa mataifa. Tunakushukuru kwa zawadi ya huruma ya usomaji na utumishi altareni uliotujalia siku ya leo. Tunaomba utujalie neema ya kutimiza kiaminifu wajibu huu katika kanisa lako, ee Bwana.
Tunapoadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Paulo Mtume, somo na msimamizi wa seminari yetu, tunakuomba Ee Mungu Mwenyezi uzidi kuistawisha jumuiya ya Mama Kipalapala katika upendo, furaha, amani na mafanikio katika shughuli zetu za kila siku. Ee Bwana.
Ulimwongoa Mtume Paulo kutoka maisha ya kulitesa kanisa na kumfanya mhubiri wa habari njema kwa mataifa. Tujalie kwa maombezi yake neema ya uongofu kila siku na nguvu ya kuyatekeleza mapenzi yako katika maisha yetu. Ee Bwana.
Tunawaombea wazazi, ndugu, jamaa, marafiki, wafadhili na wote wanaosafiri pamoja nasi katika safari yetu ya wito kwa sala na majitoleo yao. Ee Bwana, uwabariki na kuwaimarisha katika imani, matumaini na mapendo maishani mwao. Ee Bwana.